Kufunga na kuomba. Kwa nini hawa maadui wanatukujia? Hizi miaka zote 7 David ya mateso. Kwa nini? Kuna boma nyingi saa hizi zinapitia mateso, hata pengine zimepita hizo miaka 7. Haleluya. Lakini kwa sababu wengine wanajua kwa nini hiyo boma inapitia mateso. Wengine wanajua kwa nini hii ukoo inapitia mateso. Waishi putu. Walileta mganga, wakaja wakazika kondoo. Walileta mganga, wakakuja wakaweka miungu, wakachimbia nyungu, wakachimbia majini. Waishi putu. Hata unapoona mateso iko kwa boma, wao wanajua. Hapo walipomlilia Bwana, ndio nataka upate jibu. Mungu akatuma nabii. Haleluya. Nabii ama mtumishi yeyote wa Mungu hawezi kwenda mahali kama wale watu wa mji ule hawajamlilia Mungu, ndio Mungu atume mtumishi. Nataka nikupatie siri ya hata mimi Mungu kunileta hapa. Kuna watu waliolilia Mungu hapa. Bwana asifiwe sana. Haikuwa rahisi. Kuna watu wamemlilia Mungu katika huu mji, ndio Mungu akakubali kunituma. Sasa kabona shida yeka mtumishi wa Mungu Mulungu ndudi mamdume kabona bantu abasha sekunde Mulungu. Haleluya. Na ndipo unakuta mahali kwingi watu wanateseka kwa sababu hata watu wateseke kama hawajamtafuta Mungu, Mungu hataweza kutuma mtumishi wake bure. Sekunde Mulungu mche mlasa na mama. Mungu anachungaga mtumishi wake. Kama mle anasema nini? Mungu akatuma mtumishi wake, akatuma nabii. Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Naye akamwambia Bwana, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Haleluya. Unaona sasa, watu walipotolewa nchi wa Misri walipelekwa Kanaani. Kanaani haikuwa nchi ya wa Misri, haikuwa ya Waisraeli, ama ilikuwa ni ya Wakanaani. Na Biblia inasema nini? Wakanaani wakapewa nchi isiyo yao, lakini hawakujali. Niko vile ndiye vikasika Mungu. Halo? Ndio walienda wakawacha nani? Mungu. Na Mungu si kwamba hawakumjua, walimjua vizuri na walimjua akitenda miujiza. Na ukisoma hapo Biblia inasema nini? Inasema hata wakati maadui wanaangamizwa kwa maji, babo niyo putu vikaona ulu Mulungu waluli, lakini nyuma yake walipofika pale mbele wakadinda. Haleluya. Na ndipo tunakuta hata saa hii wale watu wengi waliopitia hapa wakatolewa kwa miungu za kwao, wakaona Mungu. Kuna mambo mengi Mungu amefanya katika mji huu. Waliona Mungu, si ati hawamjui, wanamjua vizuri sana. Lakini utakuta saa hii hata mtu akiwa mgonjwa, watu wanamtekea mwenje haya alikuwa kuja mgosi ndio kabafa mwenjui. Sasa Mungu anawachilia mpaka sasa wanyoroshe mguu sena vilile. Haleluya. Mpaka walie. Biblia inasema kwamba wakalia, na si rahisi miaka 7 kwa maana kilango cha rais nimeta Mulungu ugalusegera nsingo ukotie vele mwabeliaki adabelia watu babe kinyonga ababonya bana bwana, hebu duma mtumishi ungi duma jidhihirishe kwako Bwana, jidhihirishe kwetu Bwana, hata gara Nairobi dume no Hana haraka. Anasema Mungu hakuwa na haraka. Kuna mahali watu walienda wakaleta ujanja. Mtumishi wa Mungu akatumwa mahali kanisa, kakaachila, akahubiri kweli kabisa, na bantu de kunde lole akaendewa mbilo akaotolewa, wakakuwa bako rabe bamunywa chai. Kaenda hivyo kaenda hivyo mpaka tano. Mungu akanyamaza, kuna cha kutuma mtumishi hapo. Kakaa mtumishi mwingine akaenda kuhubiri karibu na hapo. Wale wale wakaenda. Kasikiza. Mwisho yule mtu alipomaliza kuhubiri wakaenda kwake, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Hata mimi ni mtumishi wa Mungu, haleluya. Kanisa shetu shekasha. Oh, injili yako tumeiona iko sasa. Nasemaje? Sasa nataka hata mkuje mtufanyie injili. Oh, natakaje? Atende pale kwa hoteli tukunywe kunywa chai tuzungumze. Kweli wakaenda kunywa chai. Wakapanga tarehe. Oh, basi nitakuja. Basi nanyi mwende muombe Mungu. Mungu atangulie. Ili Mungu akuje ashuke na afanye kazi kubwa. Haya, asante sana. Amina. Amina mtumishi wa Mungu. Tunangoja. Kumbe hawa watu walikosana na Mungu. Haleluya. Walikosana na nini? Na Mungu. Walipokosana na Mungu, Mungu akawaweka bedi. Mungu ameshatuma wahubiri mara wahubiri ngapi? 5. Lakini wakawapoteza. Hawataki ukweli wale watu. Haleluya. Sasa Mungu, yule mtumishi alipoondoka, akaenda akaomba Mungu. Akamwambia Mungu, nilikutana na wale watu na tukapanga tarehe 16 ndio naenda huko. Bwana, nipatie ujumbe nitakaoenda kuhubiri huko kwa ajili ya watu wako. Hata hakuomba sana, tayari Mungu akamshukia. Kwambia mtumishi wangu, kuna wale wazee wako na njama, hawataki ukweli wa Mungu. Bwana, hivi wamepanga, wameua mhubiri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na ndio mimi nilisimama, siwezi kutuma mtumishi huko kwa hiyo kanisa lao. Ukifika usihubiri, kutaneni pale pale hoteli mlikutania, uende waambie hivi, wafunge na kuomba, nitashuka, nitachagua mtumishi hapo hapo kwa waone uchungu ya huduma. Siku ikifika yule mtumishi akaenda kwa kutana kwa hoteli, bwana sio sawa, wamefurahi tu. Briefcase, ambia hai, ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Dishe malafu. Hai, karibu sana, hata tumejitayarisha kabisa. Sawa, umejitayarisha. Ni hivi wapendwa. Mungu ameniambia hivi. Kuna mhubiri alikufa, ninyi mlihusika. Wa pili, Mungu alituma, alihusika, mlihusika. Watatu, mzee mwingine akaanza kutetemeka. Haya, ya nne, ya tano. Sasa Mungu ameniambia hivi. Ujumbe nimeomba, Bwana akaniambia ujumbe ni hivi, ndugu wa ndugu zangu. Endelee mwende muendelee na mkutano, Mungu atakuwa pamoja nami vile tumekutana. Na mwende mfunge na kuomba. Bwana atashuka, atawachagulia mtumishi wa hapo hapo kwenu, kizazi chenu, ndio muone uchungu ya huduma. Walilia, karudi akasalimiana, mtumishi wa Mungu akachukua briefcase yake. Sasa hawa Waisraeli wangu, hawa wa ndugu zangu, Biblia inasema walipomlilia Bwana ndio akatuma nini? Nabii. Twende hapo mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni, alikuwa karibu na Ofra, alikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwana wa Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Midiani.
Haleluya. Sasa wao wameshaomba Mungu, nabii ametumwa pia, sasa malaika live ametumwa kwa mtumishi, kwa Gideon. Haleluya. Hapa Biblia inasema na yeye amejificha ili apepete ngano secheso kwa maana weka na shida. Wanangojewa walime alafu bandu viacha. Wanangojewa wafuge alafu bandu viacha. Haleluya. Ndiposa siku moja nilikuwa nakaa nikitafakari habari tusikira mala wakindo hevilo wa mifugo. Kuna miungu ambaye inayezungumza na watu, kama atakubali kuondoa miungu, Mungu atumike yeye mwenyewe bila miungu. Maana watu wako katika under position ya miungu. Badala mlungu to, lakini sha mlungu ni ebebitesi. Haleluya. Lakini kama watu watamgeukia Mungu, hapa Mungu anashuka kwa Gideon, kwa mtoto wa kuhani. Haleluya. Sasa hapa kuna kitu kitamshangaza. Malaika naye anamweleza nini? Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Haleluya. Hey! Mama uko shujaa na Mungu kwa nyando kumweri na kumwona. Sasa niko kuza kulalamika. Ati Bwana yuko pamoja na mimi niko pamoja na Bwana. Wapi? Na nimetoka mimba. Haleluya. Sasa kwa sababu walipata mateso, na mateso haya lazima watafute ni kitu gani inawatesa. Haleluya. Je, hapa Mungu anamwambia, wewe malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Bwana yuko pamoja nawe wewe mama fulani. Na shida zote hizi. Hata kama nafanya biashara, sukuma yote imeoza, ati niko na Bwana. Kuku zote nilikuwa nizimelalia, zote zimeozesha mayai. Mayai 200 yote ati bado niko na Bwana. Bwana gani? Haleluya. Sasa watu wakaanza kutafakari. Huyu anatafakari, anaelezwa na Mungu, wewe uko sawa, lakini chiko kila sababu kutesa. Hata kama ni wewe, Mungu anakuona mbele, mimi kwa sawa. Kwa upande wa Bwana kwa sababu. Bwana Yesu sana. Na kwa kwa vile ne kwa nya Bwana hao na mtu muni kabechu hata na vile hata mwininde kubesu sogora imbiri. Bwana uko hao. Sasa utauliza pelo bwana uko hao. Na kwa mtu hapo mpaka luwaru seshilwaenda lokika. Lakini ndio wewe mama ni mtakatifu wa Bwana. Wewe ni shujaa mama. Hata kila pakaba makofi. Wewe ni shujaa. Mama analia nasema haya vile niko shujaa baba. Nilala ndembonyi kwa u. Ishonake nilala mfumunyi najikucha. Hata ule wana sima niende kwa jirani maana wewe wonuka kwa jirani. Lakini yule Bwana anamweleza wewe mama, ni wewe ni shujaa. Umebeba ujumbe wa Mungu, umebeba haki ya Mungu, umebeba ukweli wa Mungu, lakini kuna kitu kinakutesa. Halo, si kama watu wananisikiza hapa. Kuna kitu kinafanya nini? Kinatutesa. Na siku moja nilikuwa nazungumza na kanisa. Kawaambia kwetu madhabahu za kwetu mwezi wa 8 ilikuwa hairudi. Gale na mgosi. Na bibi anawashwa na mtoto wa miezi ngapi? Miwili. Na hivyo huyo mama akienda ataenda na wifi wake, aende na mtoto wa wifi wake, na ilikuwa anaenda na watu wanne. Na hairuki.
Unashangaa. Hata unapoona watu wanapiga makelele, hey, Bwana tulikuwa tunampenda sana, lakini Bwana amempenda zaidi kuliko hao. Na mkwasi kwa na kifo. Hayo injili kama hiyo mimi hata sikubaliana nayo. Bwana sasa mwasi bwana kiali acha meri. Ati Bwana alikuwa amempenda. Ingawa Mungu amekubali tu acha aende, lakini shetani ndio ametumika. Haleluya. Gideon akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?" Halo? Lazima mwanadamu ajiulize. Kabona Mulungu kolesi niveni ya Davida. Kwa nini hizi vifo zinatokea? Mwezi wa 8 lazima tuzike. Mwezi wa 6 tuzike. Mwezi wa 7 tunazika. Mwezi wa 4 Disemba. Ndio Disemba niko bado tutasela. Kwa nini? Haleluya. Kama ni kujinyonga ni sana. Kwa nini? Na abantu wa Mungu. Hiyo ndio swali mimi huwa nauliza. Na hii unajua hii mambo inatoka kwa watu wa Mungu. Hawa Mungu alipoona watu wamekosana na Mungu, Mungu aliondoka. Na wao walipoendelea kung'ang'ana kumtafuta Mungu, Mungu akakuja. Akamwambia mwana sumbuka, mwokwae ni pamoja na Mungu, lakini kuna kitu ambacho kinawatesa na mpaka mkubali msiane na hivyo. Na ndiposa unakuta sasa hivi watu wanalia, oh, ile kuja madhabahu, ile nakujelea gesi ya msalaba, gesi ya msalaba ina na bado iko kwa nyumba. Mnajua kabisa kwa shamba yenu mlizika kondoo tena ikiwa hai. Unanielewa? Alafu unasikia mtu anasema ati haigesi ya msalaba. Kwa nini useme ulizika kondoo hapo? Nilienda kwa boma nyingine, mimi unajua na wengine nakaga tu nalia tu. Tawa bantu ati mtu anachimba shimo anazika nini? Vengo India. Ifumu mkuki. Sasa ile mkuki wache yanze kuoza ndugu. Bantu vivoni hivi. Kacha pimwa kila mtu kiboni shetani. Kwanza mvua ikinyesha alafu isha ile maji yende ingie kwa ile ni rasta hivi. Bantu kavuko sebe kwa hospitali. Nga nga nga. Wengi balazo wefusirwa magumu. Walizunguka, wakazunguka. Mimi nikaenda. Kwa mebeke bwana. Yeah. Kwa na tanklambo kibaya. Fulani washiboni kiboni. Waende wajisikie. Fulani pia atukude kuna bantu kama basani. Nilibona tabamba bibe kama kadara. Babibonywa mkono kindo magumu. Lera. Mtakubali injili. Maamanya mwalombie sana. Haida alombia tudedeka mfungo. Okay. Sasa Bwana amekubali. Mtakubali kutoa madhabahu. Cheko chuma cheri kilo gasho. Benu ni ulinzi. Na iliwekwa kwa na maagano. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inawamaliza. Gideon akamwambia Bwana, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yoyote yametupata? Yuko wapi matendo yako makuu ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alipomtuma malaika, alipofika kwa Gideon, Gideon anapewa authority, power, haleluya, ya kwenda kwa watu wake. Haleluya. Kwa hivyo sasa wewe Mungu amekupatia power, Uweze kutoka nayo hapa, uende nayo nyumbani kwenu, uende nayo katika boma yako, uende ukashurutishe madhabahu zote zilizojengwa kinyume cha ile area ambayo unayoishi, ikaweze kubomoka. Haleluya! Hapa Mungu anatoa mamlaka kwa Gideon, anamwambia nenda na uwezo. Maana dameri ya kukwana, nenda na uwezo. Haleluya! Nenda na nini? Na uwezo. Hata mimi nakupatia uwezo huo ambao Mungu alionipatia, akaniambia nenda ukavunja madhabahu ya kila kabila. Na hapa malaika anamwambia Gideon, nenda na uwezo huo, na ukienda na huo uwezo wazi wasia shida inaisha. Haleluya! Kwa nyumba yako kutakuwa